E bwana, kuna hii tena tips ya kimichezo nataka nikupe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa habari za michezo na burudani katika chaneli yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani. Kumbuka hapa tunazungumza michezo na tunaishi na michezo. Sisi kila habari ambayo tunaipata basi hatusiti kuidondosha humu ndani, ili nawe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani nawe pia uweze kuhabarika kwa kupata habari moto moto za kimichezo ambazo zitakufanya nawe uweze kuenjoy na kumaliza siku yako poa kabisa. Na kusitu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili na moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification, kama tu utakuwa umefanya kitu kimoja, yani umesha subscribe. E bana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna tips nataka nikupe ambayo itakufanya uifahamu, pengine hujaifahamu popote pale, bali hapa ndipo utakuwa mahala pake, ama hapa ndipo unazipata zile taarifa ambazo hujawahi hata kuzisikia popote pale. Sisi tunakwenda chimbo, tunaibuka na madini ambayo yatakufanya wewe mtazamaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani uweze kuhabarika na kuenjoy na habari zetu. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinasema kuwa, zinaeleza kuwa huenda Simba ikarejea tena kwenye dili la kumsajili mlinzi wa Coastal Union Lameck Lawi kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa wanamkosa Abdulrazaki Hamza kutokana na majeraha. Hivyo taarifa zinasema kwamba Simba huenda wakarudi mara nyingine tena katika klabu ya Coastal Union kuhakikisha kwamba wanamchukua tena kwa mara nyingine Lameck Lawi ambaye usajili wake ulizua utata katika dirisha kubwa la usajili, na Simba kuachana na Lameck Lawi ambaye Coastal Union walimpeleka katika klabu ya KRC Genk kule Ubelgiji kwa ajili ya kufanya majaribio, na mwisho wa siku majaribio hayo yakafeli na hivyo kurejea tena katika klabu yake ya Coastal Union. Hivyo Simba wanaangalia tena uwezekano kwa mara nyingine ili kuweza kumsajili ama kumrejesha katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo walimtambulisha kama mchezaji wao, lakini mwisho wa siku Coastal Union wakasema kwamba hawaitambui Simba kama wamemsajili Lameck Lawi. Simba ilikuwa ikiwinda saini ya nyota huyo kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini ilishindikana kutokana na nyota huyo kupata dili la kwenda Ulaya katika klabu ya KRC Genk, lakini mwisho wa siku dili hilo likafa na hivyo Lawi kurejea katika klabu yake ya Coastal Union. Hivyo Simba wanaangalia mara nyingine tena katika dirisha dogo la usajili uwezekano wa kumsajili tena Lawi ili kuweza kuchukua nafasi ya Abdulrazaki Hamza ambaye ameandamwa na majeraha. Hivyo Simba wataka waongeze ufanisi ama waongeze mtu mwingine katika eneo hilo la kiungo la beki wa kati. Hivyo hii ni taarifa kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa nyeti kabisa kwamba Simba wanarejea tena ama wamepanga kurejea tena katika klabu ya Coastal Union juu ya Lameck Lawi kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Abdulrazaki Hamza ambaye kwa sasa yupo nje ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata majeraha, ili eneo hilo liwe na ufanisi wa hali ya juu. Basi Simba wamerejea tena kwa Lameck Lawi kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake katika dirisha dogo la Januari ambalo linafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ili kuipata saini hiyo ya Lameck Lawi kuja kureplace nafasi ya Abdulrazaki Hamza ambaye aliingia.
Moja kwa moja katika kikosi cha kocha Fadlu Davids, lakini kwa sasa yupo nje ya kikosi hicho akiuguza majeraha ambayo ameyapata katika michezo ambayo amecheza. Basi hizi ni habari kutoka pia katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Na wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutazama channel hii, basi ungana na hawa ambao wanatazama channel hii kwa kusubscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tutadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari hizo, fanya tu jambo moja, subscribe, yani gusa neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Simba kuanza tena ama kulifufua faili la Lameck Lawi ambaye alishindikana kutua katika klabu hiyo katika dirisha kubwa la usajili, na kwa sasa Simba wamemgeukia tena mara kwa mara nyingine Lameck Lawi, wakisha kwamba wanamhitaji ili kuweza kuziba pengo la Abdulrazak Hamza ambaye anaendelea na majeraha na ataikosa mechi kadha wa kadha. Hivyo Simba wameona isiwe shaka waboreshe mapema ama wamchukue Lameck Lawi ili kuweza kuziba pengo hilo la Abdulrazak Hamza ambaye kwa sasa yupo nje ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ili Simba waweze kutozurika na kumkosa Abdulrazak Hamza. Basi Lameck Lawi ndiye atakuwa mmojawapo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuchukua nafasi ya Abdulrazak Hamza ambaye anaonekana amepata majeraha na hivyo atakosekana katika mechi kadha wa kadha klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika harakati za kumrejesha Lameck Lawi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kubisha hodi tena katika klabu ya Coastal Union kumhitaji Lameck Lawi katika dirisha dogo la usajili la Januari.